Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema ndege ya Precision Air iliyopata ajali wakati wa kutua Bukoba leo ilikuwa imebeba watu 43, ambapo hadi sasa wameokolewa 26 tu na kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Japo mkuu wa mkoa hajasema watu hao waliokolewa vipi na muda gani, mashuhuda wanasema huenda waliokolewa sekunde chache baada ya ajali kabla ya sehemu kubwa ya ndege hiyo kufunikwa na maji. Lakini pia mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Isasenda Kaniki amesema hadi sasa ni watu watatu wamefariki kutokana na ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea leo asubuhi ziwa Victoria wakati ikitua. Ni wanaume wawili na mwanamke mmoja, lakini bado uokoaji unaendelea. Tumewapokea ndugu zetu 26 wakiwa hai, wanaume 17 na wanawake 9, lakini pia tumewapokea ndugu zetu watatu wakiwa wamefariki, wanaume wawili na mwanamke mmoja, na bado uokoaji unaendelea. Kwa walio hai, huduma zinaendelea kutolewa, hali zao ziko vizuri, alisema Dr. Kaniki. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu. Asante.